Wepesi kama unavyoonekana kwenye makaratasi, na tumekuwa na historia ya kuwa na ushindani mkubwa tunapocheza na Coastal Union, na mnafahamu pia msimu huu wameshapata matokeo dhidi ya timu kubwa, hivyo confidence yao iko juu. Watakuja dhidi yetu wakiwa wana imani kwamba wanaweza kupata chochote. Hivyo safari ya ligi kuu ya NBC inaendelea. Mechi inayofuatia ni dhidi ya Coastal Union, na hii mechi itapigwa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunafahamu Coastal Union wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa uwanja wao wa nyumbani. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kujitokeza kwa wingi sana Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi. Tuishangilie sana timu yetu kwa sababu michezo ambayo inapigwa sasa hivi ni michezo migumu na inafatana. Hivyo bila sauti zetu, bila hamasa yetu, bila sapoti yetu, tutawaacha wachezaji wakiwa wapweke. Tusimame nyuma wachezaji wetu. Tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa tukusanye pointi zote, ligi ikienda kupumzika tuwe na pointi nyingi zaidi.
Huyo hapo akizungumzia maandalizi yao na hii amewapa amsha mashabiki wafike katika ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kuwapa wachezaji joto. Najua kwamba pia ni mechi muhimu kwa upande wao kuwapa wachezaji joto, si amsha amsha ile
Joto la mchezo.
Yani wakaujaze uwanja kwa kifupi.
Haya ndo mambo Coast wanapenda kuyasikia.
Msemaji wa upande wa pili.
Yani wewe itisha watu wajae pale. Mambo ambayo Coast wanapenda kuyasikia.
Afu wananchi wana hasira yani.
Yaani hasira ya mkizi ndo furaha kwa mvuvi.
Sawa, Mwalimu Juma Mwambusi kibarua chake kesho kutwa, naye pia tusikie kutoka kwake. Alikaa pembeni kwa muda, endelea kusoma upepo na hali halisi.
Nimefurahi sana. Sasa tutakuwa tunapata kumsikia Mwambusi, lakini pia tutakuwa tunapata kumsikia Pep Guardiola.
Anarejea rasmi.
Sasa hizi simu zitakuwa zinasikika Na unataka mlio punda taanza kuzipata.
Safi kabisa.
Kufungwa kutaka.
Ni ndoto za kila mwalimu ambaye anaweza akasema anataka kufundisha miongoni mwa timu Tanzania. Coastal ni miongoni mwapo. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kongwe, ni kubwa, imeishatoa wachezaji mahiri katika timu ya taifa. Kwa hiyo hatuna budi kama wewe mwalimu kubali kazi hii, ujue majukumu makubwa sana ambayo umekubali na kuyatekeleza, inahitaji ujuzi wa ziada kuweza kuhakikisha unafanikisha lengo la timu.
Maisha yako mapya kama ulivyozungumza na kuweka wazi, umekuwa ni sehemu kati ya wafuatiliaji wa kikosi cha timu ya Coast na ukabaini changamoto zao kwamba unaenda kuanzia maeneo yapi ambayo yataifanya Coast kubadilika.
Mimi maisha yangu mpira, nimeweza kufuatilia sio Coast tu, mechi ikichezwa, kwa sababu ndio mimi mwalimu wa mpira na kazi yangu mpira, mara nyingi hupenda kuangalia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu nimeviona, kuna vitu vya kuongeza na vitu ambavyo viko vizuri kuviboresha ili kuweza kufanikisha katika lengo la timu.
Bila shaka mwalimu, wamekushawishi vya kutosha Coast mpaka ukaenda huko, inawezekana haikuwa rahisi kwa upande wako.
Kazi zetu ndio zilivyo na klabu yote ambayo inaangalia future na inataka kupata kitu ambacho inaona ni bora, basi kumtafuta ambaye alikuwa bora zaidi, na watu wengine wasioona thamani yako basi wanakutafuta, unapewa majukumu.
Okay, umezungumzia swala la thamani na ubora, kuthaminiwa. Tanzania makocha tunao wengi, na wewe umebahatika leo hii kuenda kwa wagosi wa kaya ambao mara nyingi nao walikuwa wanaamini makocha wa kigeni. Tunaamini unaenda kuweka falsafa mpya kwenye timu hiyo.
Makocha wazawa wengi wako na uwezo bora zaidi. Kikubwa ni thamani na kuboreshewa mazingira ya kazi. Tanzania kocha anaweza akafanya kwenye klabu chochote hapa Tanzania na akafanya vizuri.
Wanatanga wana matarajio makubwa na wewe Mwalimu Juma Mwambusi, neno lako na unaelekea mchezo mzito dhidi ya wananchi.
Mimi niseme tu kikubwa kwangu ni umoja na ushirikiano.
Nguvu kubwa. Coast si wapinzani wepesi kama unavyoonekana kwenye makaratasi, na tumekuwa na historia ya kuwa na ushindani mkubwa tunapocheza na Coastal Union, na mnafahamu pia msimu huu wameshapata matokeo dhidi ya timu kubwa, hivyo confidence yao iko juu. Watakuja dhidi yetu wakiwa wana imani kwamba wanaweza kupata chochote. Hivyo safari ya ligi kuu ya NBC inaendelea. Mechi inayofuatia ni dhidi ya Coastal Union, na hii mechi itapigwa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunafahamu Coastal Union wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa uwanja wao wa nyumbani. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kujitokeza kwa wingi sana Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi.
Tuishangilie sana timu yetu kwa sababu michezo ambayo inapigwa sasa hivi ni michezo migumu na inafatana. Hivyo bila sauti zetu, bila hamasa yetu, bila sapoti yetu, tutawaacha wachezaji wakiwa wapweke. Tusimame nyuma wachezaji wetu. Tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa tukusanye pointi zote, ligi ikienda kupumzika tuwe na pointi nyingi zaidi.
Huyo hapo akizungumzia maandalizi yao na hii amewapa amsha mashabiki wafike katika ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kuwapa wachezaji joto. Najua kwamba pia ni mechi muhimu kwa upande wao kuwapa wachezaji joto, si amsha amsha ile
Joto la mchezo.
Yani wakaujaze uwanja kwa kifupi.
Haya ndo mambo Coast wanapenda kuyasikia.
Msemaji wa upande wa pili.
Yani wewe itisha watu wajae pale. Mambo ambayo Coast wanapenda kuyasikia.
Alafu wananchi wana hasira yani.
Yaani hasira ya mkizi ndo furaha kwa mvuvi.
Sawa, Mwalimu Juma Mwambusi kibarua chake kesho kutwa, naye pia tusikie kutoka kwake. Alikaa pembeni kwa muda, endelea kusoma upepo na hali halisi.
Nimefurahi sana. Sasa tutakuwa tunapata kumsikia Mwambusi, lakini pia tutakuwa tunapata kumsikia Pep Guardiola.
Narejea rasmi.
Sasa hizi simu zitakuwa zinasikika.
Safi kabisa.
Na unataka mlio punda tutaanza kuzipata sasa.
Kufungwa kutaka.
Ni ndoto za kila mwalimu ambaye anaweza akasema anataka kufundisha miongoni mwa timu Tanzania. Coastal ni miongoni mwapo. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kongwe, ni kubwa, imeshatoa wachezaji mahiri katika timu ya taifa. Kwa hiyo hatuna budi kama wewe mwalimu kubali kazi hii, ujue majukumu makubwa sana ambayo umekubali na kuyatekeleza inahitaji ujuzi wa ziada kuweza kuhakikisha unafanikisha lengo la timu.
Maisha yako mapya kama ulivyozungumza na kuweka wazi, umekuwa ni sehemu kati ya wafuatiliaji wa kikosi cha timu ya Coast na ukabaini changamoto zao kwamba unaenda kuanzia maeneo yapi ambayo yataifanya Coast kubadilika.
Mimi maisha yangu mpira, nimeweza kufuatilia sio Coast tu, mechi ikichezwa, kwa sababu ndio ni mwalimu wa mpira na kazi yangu mpira, mara nyingi hupenda kuangalia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu nimeviona, kuna vitu vya kuongeza na vitu ambavyo viko vizuri kuviboresha ili kuweza kufanikisha katika lengo la timu.
Bila shaka mwalimu, wamekushawishi vya kutosha Coast mpaka ukaenda huko, inawezekana haikuwa rahisi kwa upande wako.
Kazi zetu ndio zilivyo na klabu yote ambayo inaangalia future na inataka kupata kitu ambacho inaona ni bora, basi kumtafuta ambaye alikuwa bora zaidi, na watu wengine wasioona thamani yako basi wanakutafuta, unapewa majukumu.
Okay, umezungumzia swala la thamani na ubora, kuthaminiwa. Tanzania makocha tunao wengi, na wewe umebahatika leo hii kuenda kwa wagosi wa kaya ambao mara nyingi nao walikuwa wanaamini makocha wa kigeni. Tunaamini unaenda kuweka falsafa mpya kwenye timu hiyo.
Makocha wazawa wengi wako na uwezo bora zaidi. Kikubwa ni thamani na kuboreshewa mazingira ya kazi. Tanzania kocha anaweza akafanya kwenye klabu chochote hapa Tanzania na akafanya vizuri.
Wanatanga wana matarajio makubwa na wewe Mwalimu Juma Mwambusi, neno lako na unaelekea mchezo mzito dhidi ya wananchi.
Mimi niseme tu kikubwa kwangu ni umoja na ushirikiano.
Nguvu kubwa. Coast si wapinzani wepesi kama unavyoonekana kwenye makaratasi, na tumekuwa na historia ya kuwa na ushindani mkubwa tunapocheza na Coastal Union, na mnafahamu pia msimu huu wameshapata matokeo dhidi ya timu kubwa, hivyo confidence yao iko juu. Watakuja dhidi yetu wakiwa wana imani kwamba wanaweza kupata chochote. Hivyo safari ya ligi kuu ya NBC inaendelea. Mechi inayofuatia ni dhidi ya Coastal Union, na hii mechi itapigwa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunafahamu Coastal Union wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa uwanja wao wa nyumbani. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kujitokeza kwa wingi sana Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi. Tuishangilie sana timu yetu kwa sababu michezo ambayo inapigwa sasa hivi ni michezo migumu na inafatana. Hivyo bila sauti zetu, bila hamasa yetu, bila sapoti yetu, tutawaacha wachezaji wakiwa wapweke. Tusimame nyuma wachezaji wetu. Tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa tukusanye pointi zote, ligi ikienda kupumzika tuwe na pointi nyingi zaidi.
Huyo hapo akizungumzia maandalizi yao na hii amewapa amsha mashabiki wafike katika ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kuwapa wachezaji joto. Najua kwamba pia ni mechi muhimu kwa upande wao kuwapa wachezaji joto, si amsha amsha ile
Joto la mchezo.
Yani wakaujaze uwanja kwa kifupi.
Haya ndo mambo Coast wanapenda kuyasikia.
Msemaji wa upande wa pili.
Yani wewe itisha watu wajae pale. Mambo ambayo Costa anapenda kuyasikia.
Afu wananchi wana hasira yani.
Yaani hasira ya mkizi.